Tunakwambia nyonga nyonga, bonge moja la chupa ambalo mimi mwenyewe binafsi yangu kiarusha Arusha nilikuwa sijategemea kama naweza kukutana na watoto ambao wanaweza kujitwist like ma Beyonce fulani, ma Nicki Minaj, wakina Kim Kardashian.
Yeah. Noma.
Nimeona kwenye video yako kuna watoto wananyonga mbaya.
Noma.
Hii imekaaje? Wale watoto ni wa mjini hapa Dar es Salaam au ni Arusha?
Ah, wapi? Arachuga zile ni pisi za Arusha zile mwanangu. Alafu unajua pisi za Arusha zikogo hivyo siku zote. Pisi fulani cool za kijanja, alafu zinaweza laana. Ila tu ni kwamba wao hawajawahi kupataga nafasi za kuonyesha huo ukali wao. Maanake video zetu nyingi zimekuwaga ni za Kinyamwezi, ile ni hip hop laana, unajua ile pale. Kwa hiyo unakuta hamna nafasi ya wakina dada mapisi kali za Arusha kuonyesha huo unyama wao kwamba wanaweza mzee wakaleta mapozi kama vile ambazo wamezionyesha kwenye nyonga na vitu kama hivyo hapo, na ndio maana hatujaona. Ila siku zote pisi za Arusha ni kali na zinaweza mapigo kama zile. Kwa sababu nyonga ni video ambayo imewawezesha wao wakapata nafasi ya kujimwaya mwaya namna ile, na wale choreographers na wale designers ambao wamewatengeneza wakakaa vile ule muonekano, basi wakaamua wafanye maunyama kama yale vile mwanangu. Kwa pisi ziko mzee na zinaweka mbaya, yani kama unataka kujua pisi za Arusha ziko mwanangu, timba mavilabu. Yani utaona.
Yeah, of course mimi natambuaga sana Arusha kuna kuwaga na watoto wakali sana. Nisema design ya wapendagi mieyusho hivi.
Yeah bro. Yeah, wapendi miyeyusho, si wako real alafu wako cool pia, yani kila saa wako cool, wako real and wanaweza wakawa fire vile vile mwanangu.
Yeah. Of course Nyonga ni bonge moja la video.
Yeah man.
Nani ambaye amesababisha ule mchongo mpaka ile video ikawa vile, yani mambo fulani kama ya jangwa hivi?
Thanks. Ni timu nzima kwa ujumla yani. Mi as the first time nasikiliza beat ile kwa Cass on the beat pale Grandmaster Records, nikamwambia Cass, hii beat mwanangu ina hii float la Kiarabu ili tukipata location fulani ya video kama kajangwa fulani hivi, yani kama tuko Dubai mwanangu tutaua laana.
Utasound
Kwa sababu mimi waga natembea sana yani, unajua ile pale mzee, kazi yangu nyingine si tour guide, kwa hiyo mzee huwa anatua sehemu mbalimbali mzee. Kuna sehemu moja hii hapa nikaiwaza mwanangu, ni sehemu identity fulani fulani hivi kama nusu jangwa, kasema pale pale lazima tutimbe na wana tukatishe. Kwa hiyo nilipoambiwa jamaa tu vile pale ambapo alikuwa ni Oki, huyu ndo director pamoja na Matei Babu na wakina dada walikuwa mmoja na Thomas Blonde na mwingine Tafi Kofi, hao ndo wale wa design wakina dada ule muonekano wao na kila kitu. Nikamwambia hii sehemu iko inaonekana namna hii. Kwa hiyo twende tukaangalia, tukaenda tukaangalia, wakapata picha ni namna gani ambayo inaweza kufanyika. Siku nyingine tukaenda mwanangu pale tukaua.
Of course tumeona mmeua na goma limetoka na nini, video kali. Kuna changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo kwenye ufanikishaji wa video?
Yes sir. Yeah. Yeah man, pale ni mbali. Unajua Oldonyo Sambu ni kama unaendesha lisali moja hivi au lisali moja na nusu kutoka Arusha. Kwa hiyo kusafirisha the whole team kutoka Arusha mpaka kule, tulikuwa tuko mtu mwingi mwanangu, gari kaa tatu. Kwa hiyo ni changamoto fulani pia kuwahi location alafu kufanya vile vitu katika muda sahihi na vitu kama hivyo. Ila pia unaona zile pisi zilivyokuwa zimekaa vile mwanangu, usipime. Tulihakikisha kwamba mwenye kuhusika na show tu ndo alienda, kwa sababu tungealika maumbo, tungefungulia maumbo tukaenda nazo location kidogo, watoto kidogo wangekuwa kama vile wako huru. Kwa hiyo tukaenda wale ambao walikuwa wanaenda kushuti tu pale, ambaye anahusika tu na hiyo show ambayo tumeenda kuifanya, na ndio maana watoto wako huru namna ile, wameua kinyama, yani pisi zote mzee ambazo zimefanya pale.
Ambaye anahusika.
Yuko mtoto mmoja anaitwa Sara, mwingine Irene, alafu mwingine anaitwa Diner na mwingine anaitwa Amanda. Ni wabaya kinyama. Yeah, the good. Alafu ni pisi za Chuga zote, so I'm so proud kwa pisi za Chuga, mnatisha.
Ya, tukiwa tunamalizia nitakupa nafasi ya kuitambulisha mwenyewe ngoma yako.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi hebu niambie Chaba, speed ya muziki kwa sasa hivi ikoje?
All right, all right. Yes sir. Inaenda inaenda. Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi hicho, let's say 2013, umesema ngoma yangu yapita hivi ambayo nilipigaga kipindi hicho, Does Knowledge aliproduce, afu nikawa na Nash MC. Kipindi hicho ulikuwa unaweza ukafanya video, lakini video sio kali kama inayofanyika sasa hivi pale Arusha pale pale. Umeona bana. Na kabla ya hiyo ngoma miaka 10 baadaye ulikuwa huwezi kupiga ngoma kama Pita Hivi Arusha. Ulikuwa unaweza ukarekodi fresh, lakini haina quality ile ya audio ambayo ilikuwa tunaipata kwa hiyo miaka. Kwa hiyo muziki unakuwa taratibu, ila mwanangu tunaenda sawa. Na vile vile unajua kwa mfano kama unapata madirector ambao wanakutengenezea mavideo namna hiyo, and then radio zinaongezeka, awareness inakuja, tuna TV moja mpya pale Arusha. Kwa hiyo mambo yanakuwa na vitu kama hivyo. Na hapo tukiangalia picha nzima let's say ya Tanzania, unaona sasa kuna artist ambao ni wakubwa na wenyewe vile vile Wanaweza kupata fursa za kwenda kushiriki kwenye matuzo makubwa ya hapa na pale. Umeona ile pale. Kwa hizi ni stage kubwa sana. Unakuta artist ya hapa hapa Tanzania anaongeleka the whole of Africa. Alafu ukiweka hata kwenye ile Hall of Fame unaweza kuona kuna artist fulani from Tanzania wana represent very well. So tunaenda vizuri. Tuko sawa.
Unadhani kuna haja ya Arusha kwa sababu ni bonge moja la jiji pale?
Yeah, brother.
Kuna haja ya kuwa na kama fiesta yenu hivi, na kwa nini haipo pia?
I say kuna haja ya watu wa Arusha kujaliwa kwenye swala kama hilo. Nadhani Fiesta ilikuja like miaka 2 iliyopita, I think something like that, ilikuja Arusha.
Mm.
Nicely kabisa. Na unaposema swala kama hilo, mimi naona umelenga point moja nzuri sana brother. Kwa sababu Arusha kuna flavor yake moja ya tofauti sana. Alafu pia watu wa Arusha wanapenda muziki wa watu wa Arusha mbaya mbaya. Sema tu watu ambao wanaandaa mashow, sijui kwa nini wanafeli kulielewa hili.
Mm.
Ukienda ukampiga show ya Arusha, alafu vile vile kuna watu wa Arusha wanakosekana, ndio watu wanafurahia kwa sababu hawajazoea kuwaona artist wengine ambao wanawasikiaga mara kwa mara, lakini wanajisikia zaidi wako nyumbani wanapoona watu wao wale pale.
Mm. Mm.
Yaani wanaona hii sasa hii triangle imekamilika, yani sasa tumewasikia na watu wetu, kwa sababu kuna wasanii kibao Arusha wanafanya vizuri pale sasa hivi. Wengine hata wasikiki mikoani. Ila
Kina mtoto nini, mtoto Tundu anaitwa nani wale?
Machaliwa Tundu, Fido Vato, Diparato, kuna wengine wakina dada Zaidi Wadi, Trixtonic wanafanya fresh laana.
Machaliwa Tundu, kina Dipa Rato. Yeah. Mm.
Kuna dada mwingine ametoa EP juzi anaitwa Masai Blondie. Muone ile pale.
Mm.
Pale kwa John B Grandmaster Records kuna vipaji vingi sana. Kuna chele anaitwa Yoji. Watu ni wengi, wakina Nigasi wenyewe wanaachia mangoma mara kwa mara. Haya, Dingi mwenyewe ndio mimi huyo hapa mzee na Liza mzee, mabomu baruti kila saa zinalia. Kuna sela moja anaitwa Davani. Kwa hiyo unakuta kwamba mzee mziki pale unaendelea na unaishi, sio kwamba umekufa. Yaani tunaendelea, tunaliamsha na redio zetu zinatuwasha laana pale mjini. Kwa hiyo ukitimba Arusha lazima utoe heshima kwamba bana, bwana show ya Arusha, watu wa Arusha wanaosikika wanatakiwa watimbe, kwa sababu sisi hapa tuna nzi letu na tukilileta ni kijiji. Unajua ile pale tunaleta kijiji mwanangu, na tunaamsha kijiji yani.
Yeah. Chaba, mara yako ya mwisho kuperform Arusha ilikuwa ni lini na ilikuwa ni show gani?
Yeah man. Kama wiki 2 zimepita nadhani, something like that. Kuna festival moja inaitwa Hip Hop Asili.
Mm.
Yeah, my man, nilikuwa pale na tuliamsha kinyama. Everybody was there. Ilikuwa ni celebration ya music and hip hop.
Yeah.
Na kila mtu alikuwa pale na kila mtu aliondoka pale ana furaha.
Mm.
Artist kwa tuna raha kwa sababu unajua ukishika kipaza mwanangu afu ukaliamsha pale unakuwa umeshusha mzigo.
Yeah.
Saa ingine unakuwa una mzigo mbaya laana, umekaa hapa mwanangu unataka uteme nyongo. Kwa hiyo ukisimama pale juu mwanangu afu ukatema nyongo kan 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 kan, umati huu hapa kan, alafu kijiji unakiamsha umetema nyongo.
Sawa.
Alafu watu wanaondoka pale nyuma wanasema aise, kweli sasa kwa tujamuona huyu mwana, alafu huyu mwana kaua laana, yani inakuwa ni usipime brother.
Misemo gani ambayo inaendelea sasa hivi kule?
Aise, misemo ni mengi sana. Sema sababu mkubwa huwaga mimi nimebase zaidi kwenye masuala ya muziki na Kiswahili ambacho ni cha kawaida watu waelewe na vitu kama hivyo, ila misemo ni mingi sana mwanangu, hiyo kuna namna bado ipo mzee.
Ah, yeah.
Si unajua yetu yetu kuna pita hivi kidogo, hiyo ya siku nyingi sana hiyo kidogo imeshaanza ku fade out kinyama.
Yechu yechu nini, pita huku hivi. Ah.
Kuna watu ni wabaya sana wa mavitu kama hayo hapo, akina Sparky Doggy, Does Knowledge, hata Adamu Mchomvu mwenyewe ni mbaya sana wa misemo kama hayo hapo ni aje.
Eh. Mm.
Yeah my man.
Bana, kabla hujafunga kututambulishia ngoma yako, hebu tupe hata verse moja hivi kwenye hii nyonga.
Mama sita napo sita wacha kita unavoita unapopita amri sita inaimba kwenye kichwa sauti ina margarita nyonga ime barikika sintumwa na kubonga niruhusu nkubambe nyonga. Mtoko naye ni mtoto ambaye anajua kupari na nyonga, naye ni moto babaye, hali ngumu ananyonga bebe kama ndumu katete makiuno akinyonga ametenge kila nkigonga ticha wa mbwembwe za nyonga nyonga iyo nyonga bu nyonga iyo nyonga nyonga iyo nyonga bu nyonga iyo nyonga.
Yeah. Godi.